A creeper in Jesus' name.
Je, umesikia kuhusu Kingdom Truth Outreach? Je, moyo wako una kiu cha mabadiliko? Kingdom Truth Outreach inakukaribisha kwenye mkutano wa Injili wenye nguvu na ufunuo, yani Campaign for Jesus, ambapo maisha yanaguzwa na roho zinafunguliwa na neno la Mungu linafanyika hai. Mwelekezi au direkta wa muungano huu ni Apostle Paul Mwangi, mtumishi wa Mungu kutoka Kingdom Foundation Church Eldoret. Apostle Paul Mwangi pia ni mwandishi wa vitabu, na miongoni mwa vitabu ambavyo ameandika ni How to Rise as a Deliverer.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate the men of God in this ground. We appreciate you, Pastor Francis. We are happy, very much happy. Yeah, you have a good heart. May the Lord continue to give you people who can stand with you and lift this ministry higher and higher in Jesus' name. Na nilisikia ukisema uko ndani, lakini hiyo maneno Pastor Keras yako karibu na wewe atatukonfirmia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ya kwamba tukae uweponi mwa Bwana sasa. Praise the Lord. Nataka give me a background. A low background. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. She's my daughter. Amen. Mungu anambariki sasa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niweze kuombea neno alafu nilete neno la Bwana. Glory to God. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuhudumu eneo hii ya Colombo tangia tulipokanyaga hapa tarehe ile yenye ambaye ni ya 3. Bwana, tumeona neno lako mahali hapa na hakika tujapungukiwa. Tunakushukuru kwa wale ambao wamepokea neno lako kwa furaha na kwa kurekebika na kwa kuweza kuanza kuweka neno hilo katika matendo. Na tunakushukuru tena juu ya kila mmoja ambaye amekuja hapa, amesimama kwenye mkutano huu na akaweza kukua pamoja nasi. Naomba ya kwamba Bwana, sasa masaa haya ninapoleta neno lako, naomba unitumie kama chombo na uonekane kwa njia kubwa. Tunakubariki na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen. Appreciate the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ninashukuru Bwana. Wakati mwingine watu wananisaidia kusema ya kwamba nimeoa, lakini nimeoa yule dada ambaye amekuwa hapa. Glory to God. She is my lovely wife. Hallelujah. Na tumebarikiwa na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Alinibariki na dada mwenye anapenda yeye. Praise the Lord. Glory to God. Ningetaka kusema ya kwamba neno lile nimekuwa nikihubiri hapa ni neno lenye ambalo ninajua halijakuwa na mahali linakaa kama liko na baraka. Bwana asifiwe. Lakini nimegundua mambo mawili katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ukiingia katika uwepo wa Bwana, mambo ni mawili. Neither unakubali kukaa vile anataka, haleluya, au upokee laana kutoka uweponi mwake. So ni mambo mangapi? Ukikubali kukaa vile anataka, huo anaanza kujifunua kwako zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kusema tena, hakuna mtu aliye bora mbele za Bwana, isipokuwa tu kila mmoja aweze kuangalia Bwana anataka nini. Haleluya.
Wapendwa, mimi ni Mungu huo ni kunihurumia. Mambo mengine huo nimeweza kufanya sio ati kwa sababu kuna watu wengi wananiulizanga. Kuna this man of God, he used to joke with me. Kuna wakati aliniambia, Apostle, mimi nikipata watu wangapi? Watatu kutoka kanisa lako, najua nitajenga kanisa, najua nitafanya kila kitu nataka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Kwa sababu yeye anaona ya kwamba pengine wale wako kanisani, Bwana Yesu asifiwe, wako na pesa sana. Glory to God. Hallelujah. Na huo wana, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Lakini wakati huo nilikuwa ninajihurumia. Mpaka ninasema nikimupa kama hawa watatu, anasema haleluya, atanirejeshea tena ni kwa machozi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno lile nimeshare hapa, nimeshare juu ya hindrances of walking with God, na nimeshare point karibu sasa ngapi? Nilishare juu ya fear, nikasema kuna unconfessed sin, nikasema kuna pride, nikasema kuna wrong motive, na sasa nikasema kuna a failure of honoring God. Na wakati nilikuwa na share hiyo point, watu wengi, kwa sababu tulikuwa na matatizo ya stima, na we really thank God kwa sababu na hata yule ambaye ametupa stima mahali yuko, tunaomba Mungu ambariki sana, kwa sababu nimeweza kuarifiwa kila wakati ile moto ambayo tunatumia ni zaidi. So hata hapa tunajaribu kumanage. Hatukujua ya kwamba ile line pengine tumeenda kupaswa kutupa line stima. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba ni Mungu ameshikilia mkutano huu. Nimeambiwa kuna mambo hata kule kwenye tumeitisha stima, nimeambiwa ya kwamba masengine walikuwa wanafanya repairs, ya kwamba ilianza kuungua. So ni Mungu tu ameshikilia. Kwa hivyo hata huo ile sauti tumetumia hapa, tunajua ya kwamba si ile sauti tunatumianga kwa sababu ya hiyo mambo. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Haleluya. Na huo ameshikilia mkutano huu na tunafika mwisho, na huku hapa kusikiliza neno. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba hiyo jana tulikuwa na matatizo ya stima, lakini leo nataka nitaje jambo ambalo limezuia watu wengi kutembea na Mungu. Ni kizuizi kikubwa katika maisha ya Wakristo kutembea na Mungu. Na hilo jambo si lingine, ni jambo linaloitwa unforgiveness. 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 Kutosamehe au kutosamehea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako kanisa na wana majeraha, wachungaji wanahubiri na majeraha, viongozi wa kanisa wanahubiri na majeraha, wamama wako kanisani wanaingia kanisa na majeraha, wazee wanaingia na majeraha, wasichana wanaingia na majeraha, karibu kila mtu. Haleluya. Praise the Lord. Watu wamebeba watu sana. Na ningetaka kuambia, unapokubali kutembea na Mungu, utadiscover one thing with God. God doesn't have permanent enemies. Praise the Lord. Hallelujah. Ya kwamba Mungu masaa haya, yule mtu mwenye ambaye anakaa kuwa ni ako kinyume na yeye, akijaribu tu kugeuka na aseme huyu Mungu wa mbinguni ndio Mungu peke yake, tayari huyu mtu amepata nafasi kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kwetu kama Wakristo, na ndio posa unaona maombi ile tunaomba ni maombi yamejaa vita, ni maombi ambaye ni ya mapambano, ni lazima tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. So unforgiveness, watu wengi huwa hawasamehi. Na ningetaka kusoma maandiko kwenye kitabu kile kia Matthew chapter 6. Nisome hapo alafu nitasoma nikieleza.
Glory to God. Hallelujah. Mathayo 6, tutaangalia mstari ule wa 12 mpaka 12 mpaka 15. Maandiko yanasema forgive us our debts. Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana, hiyo neno linapatikana katika Lord's Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tusamehe madeni yetu kama sisi tunavyosamehe, haleluya, wadeni wetu. Glory to God. Ninataka kuuliza katika hii kongamano, ni wangapi ambao unasema au uko na mtu ushawahi kusamea deni? Inua mkono. Si ile deni ya kusema ameninyima pesa yangu, ameninyima, Mungu tu ataonana naye. Lakini ulimwambia mtu ya kwamba ndugu Mwangi, ile pesa umekuwa ukistruggle kuniletea, nimekusamehe. Alafu unauliza kabisa, umenisamehe? Anasema nimekusamehe, hata usiwe na shaka. Nakwambia nilikuwa hata niko nazo. Nimekusamehe. Wangapi washawahi kusamehe mtu deni? Hata praise and worship hakuna mtu mshawahi kusamehe. Kwa hivyo ile vita inakuwa hapa wakati tunaimba, ainuliwe, sauti inamezwa. Ni madeni mmekataa kusamehe watu. Pande hii hakuna. Pastor Francis, Pastor Keras, si washirika wako hapa. Umeona vile kunakaa? Mumeona vile kunakaa wachungaji? Yaani hii kamstari hamjawahi kupractice. Na tunataka kutembea na nani? Na Mungu. Haleluya. Wakati mwingine mimi nilisamehe mtu mmoja, nilimsamehe deni. Bwana asifiwe. Na tangu nisamehe huyu mtu deni, mimi nimesamehe watu nisamehe deni kwa sana. Mpaka nikaona si vizuri nikope. Maana nikiitisha mtu pesa, ananiambia usirudishe. Mtu wa Mungu usirudishe. Na wachungaji tusitumie hiyo kitu. Ukiona unasamehewa madeni sana, chungana na pesa za watu. Kwa sababu wengi wakikusamea deni itakuwa ni ukora. Ama mnafikiriaje? Si mtaanza kusema pastor anachukuanga na arudishi. Sasa inabidi tu msamehe. Bwana asifiwe. So ni lazima tangu mimi nisamehe mtu deni. Nilimpigia simu siku moja nikamwambia halo, habari asubuhi. Akaniambia mzuri. Akaniambia hata nilikuwa napanga vile nitakulipa. Nikamwambia ngojea. Nimekusamehe deni. Akaniuliza shemeji kabisa nikamwambia nimekusamehe. Bwana asifiwe. Natagia wakati huo watu wamenisamehe madeni na mimi nikasamehe. Hata wakati mwingine tukasamehe watu madeni na my wife. Tulisema hawa watu tusikue tena tuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. Sasa hii kamstari kamekataza watu kukua na Mungu. Haleluya. Wangapi mnajua ya kwamba deni lako lililipwa pale msalabani? Deni la dhambi lilifanywa nini? Wangapi unajua deni lililipwa? Praise the Lord. Na kama lililipwa, mbona wewe hujawahi kusamehe watu? Watu wa dunia hii kuwasamehe deni kama ya dhambi ni kuwasamehe juu ya pesa. Yule dada alichukua 200 yako akasema mzee akirudi nitarejesha. Wacha kumkimbiza. Bwana asifiwe. Mpaka unaingia kwa nyumba unabeba sufuria ya kupikia. Praise the Lord. Ati nimeona tu sasa leo hata usipike ugali. Jua vile utapika. Bwana asifiwe. Unaenda na sufuria. Unapata nguo kwa kamba alafu unapita na nguo tatu. Ni deni ya 500. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Hebu nisaidie kuuliza mtu ako karibu na wewe nikileta hiyo mstari mwingine. Sasa hiyo wa kwanza umewaweza.
Na ninaona sasa tunahitaji kumrudia Mungu. Haleluya. Ukilala kichwa yako kama inapiga hesabu ya deni, Mungu ni vigumu akuje. Ni vigumu akuje. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema hivi. Verse 13. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Biblia inatuonyesha, ukiangalia hiyo mstari vile ambavyo umewekwa katikati ya mambo ya msamaha, ni kusema sababu kubwa watu wanaingia kwa deni, wanaingia kwa dhambi, ni si kitu kingine, ni watu wana msamaha. Ukikosa kusamehe, kuna uwezekano wa kuingia katika majaribio. Haleluya. Majaribio hukuja wakati watu wamekataa kusamehe. Praise the Lord. Haleluya. Na ndio Biblia inasema no tuweze kutuongoza tusiingie katika nini? Majaribio. No tukomboe na yule muovu. Kwa hivyo shetani anapenda kushika watu wale wasiosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu asiposamehe, kuna watu wengine unapata wanabeba hasira kwa ndoa. Mnakosana Sunday kama hii. Praise the Lord. Mzee anakulanga ugali akiwa peke yake kwa city. Mama anakulia ugali kwa curtain. Haleluya. Na ninaomba tukitoka hapa, si watu wengine mupewe nyumba kama ile ya Yesu anazungumza, yenye kuna chumba cha ndani. Uache kukasirika na kupiga curtain, inalala juu ya mgongo alafu unakula ugali hapo. Na mzee anakulia ng'ambo hii ingine. Nasema wacha nikulia hata bedroom. Na ni bedroom na ndio sitting. Hapana, ndio bedroom, ndio sitting na ndio nini? Jikoni, kitchen. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mzee na yeye anapiga simu nyumbani, na yeye anasema halo. Mam, nataka kukwambia msichana yako siku hizi akulangi na mimi sitting. Sasa hiyo mashtaka hata inakaje? Mama akikuja unaweza muonyesha sitting iko wapi? Wewe Mungu akupe nyumba yenye ambayo glory to God. Na mimi hawezi sema ati najisikia, mimi nimekaa hizo nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Si tumekaa Reverend Lucy. Praise the Lord. Sasa huwezi sema ati tuko na hakuna kujisikia. Mungu akupe nyumba hiyo. Ukitaka kuomba unaingia chumba wapi? Glory, glory to God. Haya, hebu sikia vile mstari Biblia inasema, mstari huo unafuata. Biblia inasema, for if you forgive men when they sin against you. Ati Biblia inasema kama mtasamehe watu wakiwakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtasamehe. Biblia inasema kama mtasamehe. Praise the Lord. Kama mtasamehe. Glory to God. Hallelujah. Alafu Biblia inasema, endelea kusema ya kwamba your heavenly Father will also forgive you. I want to tell you a secret. A sin that God does not forgive, it is a sin of unforgiveness. Glory to God. A sin that God does not forgive is a sin of unforgiveness. Dhambi ile Mungu hasamehi ni dhambi ile ya kutosamehe. Usiposamehe unamfunga Mungu asikusamehe. Kwa hivyo usiposamehe huwezi kutembea na yeye. Na ndio nataka kuambia. Hapo ndio nataka kuambia Yesu akisema kurudi. Praise the Lord. Kwanza Yesu akisema kurudi masaa ile, alisema atarudi masaa gani? Alisema the first hour. Bwana asifiwe. Na akasema the second hour, the third hour. Akisema kurudi masaa yale yanaitwa the second hour. Bwana asifiwe. Second hour ni hapo midnight, usiku. Bwana asifiwe. After watu wamekula sapa, watu wametoka kwa meza. Wazee wengine unasikianga wanalete shida na fujo wakati wa ugali. Hii ugali inakaje? Hii ugali iko na vitu ngumu ngumu. Hii ugali wanaongea maneno mengi kwa hiyo meza, alafu wanakasirika. Mama naye anasema kama hutaki kukula wacha chakula. Mzee na yeye anarusha sahani hapo.
Alafu anaenda kulala. Unalala na hujasamehe. Nataka kukuambia utabaki hapa. Yesu akija utabaki hapa. Praise the Lord. Hallelujah. Wale wazazi wenye ambao wako na watoto wakubwa wanaweza kujipakulia chakula. Na kuambia unachelewa tu kwa jirani, wanaingia kwa sufuria. Na unajua ulinunua samaki moja, umeikata vipande 4. Ya mzee kichwa, yako hapo katikati, ya mtoto na wengine. Bwana asifiwe. Sasa unaenda kufika, wamekunywa supu yote, wamevunja vunja hiyo samaki, na unaona masaa vile imeenda. Na kuambia unaita watoto maumbwa, mang'ombe, nyinyi ni mashaitani. Nataka kuambia hata mtakufa, hata hiyo mifupa ingewanyonga. Wacha tukule na turungi, lakini mmetufanyia vibaya. Bwana asifiwe. Sasa unaenda kwa kitanda ukiwa unasikia kiwaru hapa. Alafu Yesu arejee. Akirejea saa 6 unaona kama watu wataenda. Wewe utakuwa unaulizwa na ukiamka asubuhi unaangalia watu wale walikuwa wanakaa dunia hii. Unawauliza na mbona watu wengine hawaonekani, utaambiwa tushaenda. Glory to God. Hebu uliza jirani yako hapo. Muulize hii maneno apostle, kwanza watu kwa chakula. Kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe, chakula. Haleluya. Unasikianga mzee jioni anauliza, na hii nyama nilinunua. Kweli ni hiyo peke yake imefika mezani? Mama naye anaanzia hapo. Anauliza kwani nyama zinapaswa zilikuliwa zikiwa mbichi? Lakini wewe mama unaongea vile unajua. Wakati ulikuwa unaanza kukaranga ukaweka kama mbili wapi? Alafu unarudi kuchekesha mzee. Unamchekesha hapo, mnamcheka, after kucheka unarudi kuziangalia tena, ukikaranga unaweka mo. Ukirudi kupendua, by the time zinaiva. Nataka kukwambia mzee naye alienda kanunua ya 70. Kuna kitu kwa sufuria. Unafika na sufuria empty. Mzee unasikia vile anauliza nyama ilienda wapi? Na wewe unakasirika kwa kujua ziko kwa tumbo. Unasema utakula, lakini unajua ulishaku. Unaingia kulala na mzee anaingia akiwa na asi. Lala kama mtu, kila mtu ameangalisha mwingine mgongo. Alafu Yesu anaye akijiandaa kurejea. Mnaona kwanza wanandoa ni kama wataenda. Mnafikiriaje? Glory to God. Hallelujah. Kwa sababu watu hawataki kusamehe. Ukiona nyama hakuna kwa sufuria, mama analeta kelele, unamwambia my wife nisamehe. Anakuambia hivyo jua kukaa na watu. Bwana asifiwe. Unamwambia asante kwa kunisamehe. Ndio ulale. Ndio Yesu akija. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini sasa dunia hii tumekaa na kuambia tuko na kinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata hapa watu wale wanaimba. Watu wale wanaimba kwa makanisa. Sengine unapata mtu wa keyboard amekosana na mtu wa drum. Wa drum akianza kukanyaga, wa keyboard anacheza kitu kingine tofauti. Wanakaa hivyo. Bwana asifiwe. Alafu baadaye kunaharibika. Praise the Lord. Na kila mtu anasema huyu ndiye ameleta shida kwa ibada. Huyu ndiye ameleta shida kwa ibada. Sasa hawa watu hawezi tembea na Mungu. Praise the Lord. Glory to God. Sasa Biblia inasema msiposamehe watu ati baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu usiposamehe, baba yako wa mbinguni atakusamehe. Praise the Lord. Hallelujah. Mwambie tena, usiogope mtu. Hii ni jioni na tumetokea makanisa. Mwambie usiposamehe utasamehewa na baba yako wa mbinguni. Na mwambie kuna uwezekano unaweza baki hapa kama Yesu anaweza rejea. Glory to God. Hallelujah. Unajua hata sisi wachungaji kusamehe ndio ngumu. Nakwambia zingine unakaa na mtu, unaona kama mtu, ndio unasikia watumishi wengine anasema wewe ulikuja na mafuta, ulikuja na mareso, matambara. Si kitu kingine. Wapendwa, kusamehe si ngumu, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaanza kulea kamutu, kalikuwa kana sura, kanakuwa na sura. Kalikuwa kana figa, kanakuwa na figa.
Mpaka kakuwa kanaulizwa na mtu, kanaulizwa na wanaume wengi, kanaulizwa na wadada wengi. Halafu baadaye anaambiaje pastor? Pastor, mimi nasikia ya kwamba una upako, nimeona niende na apostle. Anasema sasa nitalani mtu. Unapata pastor kwa nyumba anatembea usiku akiomba, Baba nisaidie, nitalani mtu, talani mtu, asipokaa talani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Eh? Amen. Praise the Lord. Si Mungu atusaidie. Wangapi mnasema tuko na hiyo shida tuko nayo? Ni Mungu tu akuje atusaidie. Wangapi mnasema Mungu atusaidie? Haya, hebu sikia sasa, tuangalie hiyo Biblia mstari vile inaendelea kusema. Inasema hapo tena, inasema but if you do not forgive men their sin, your heavenly Father, your Father will not forgive you. Praise the Lord. Hallelujah. Ningetaka uweze kurekodi this point. Hallelujah. Unforgiving Hindrances. Unforgiving hinders true worship to God. Unforgiving hinders true worship to God. Mtu asiposamehe atazuiliwa kuabudu. Bwana asifiwe. Au utazuilika kuabudu kwa njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 22. Matthew chapter 5 verse 22, mstari mpaka mstari ule wa 24. Glory to God. Hallelujah. Kama uko na Biblia fungua hapo Mathayo 5, tutarudi tu hapo nyuma. Tuangalie mstari ule wa 22. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema but I say to you that everyone who is angry with his brother shall be liable to judgment. Whoever insults his brother shall be liable to the council. And whoever says, you fool, shall be liable to the hell of fire. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kila mtu atakuwa na ghadhabu juu ya ndugu yake, au atakuwa na hasira juu ya ndugu yake, litamupasa hukumu. Watu wasiosamehe wana ghadhabu juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia umekasirika na mtu. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo Biblia inasema hivi, na kila mtu atakayemtusi ndugu yake itabidi lazima atakaishwa chini na wakuu. Okay, Biblia inaendelea kusema, na yule atakayesema wewe mjinga, naye atapaswa moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Watu wasiosamehe, hii maneno kuishagi toki kwao. Watu wasiosamehe hawawezi kukosa kitu ya kwanza, hawakosangi kukasirika na mandugu zao, hawakosangi matusi, hawakosi kuita watu wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hiyo neno mjinga ni nzuri kwa watu wengi wa Kristo, wanasemanga kimjinga. Amen. Na wengi watakuwa ni kuni za jehanamu, kulingana na vile Biblia inasema. Inasema mtu ataita mtu mjinga, inampasa kwenda wapi? Moto wa jehanamu. Bwana asifiwe. Na ninajua hata saa hizi vile tumeketi hapa, kuna watu wameitana mjinga asubuhi wakienda kanisa. Hiyo ni kweli ama si kweli? Hata wengine wakikuja, mtoto anajigonga kwa mawe, anaanguka, anasema mjinga hii unaanguka nini? Unamshika mkono. Sasa wewe. Haleluya. Okay, sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema sasa ukiona mahali popote Yesu anasema kuna hukumu, then ni kusema watu kuna mahali wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Huwezi tembea na Yesu kama hii mambo yako na wewe. Mstari wa 10 inasema, mstari wa 23 inasema, so if you are offering your gift at the altar and there remember that your brother has something against you. Ati ukiwa unatoa kipawa chako kwa madhabahu na huko kumbuke ya kwamba ndugu yako ako na kitu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahimu alienda kutoa Isaac kwa madhabahu, aliambia watu, mubaki hapa, mimi na kijana twende tuabudu. Kwa hivyo kutoa dhabihu ni kufanyaje? Ni kuabudu. Sacrifice is a way of worship. Bwana Yesu asifiwe. Or is another way of worship. Na kwa hivyo Biblia inasema hivi, mstari unaofuata 24 inasema, leave your gift there before the altar and go. First be reconciled to your brother and then come and offer your gift. Biblia inasema kama utakuwa na kitu na ndugu yako, ati uwache kipawa hapo, urudi ufanyaje? Nataka kusema hivi, kama unataka kupeana maombi, unataka kuomba na umegundua kuna mtu ambaye mjamalizana na yeye, wacha kuomba. Watu wengi kwanza wamefunga. Kuna watu wanafunganga. Unasikia mtu amekosana na mtu, alafu anasema, hata watu wengine wamama wanakosana kwa ndoa. Unakosana na mzee vizuri kabisa, alafu unaenda mlimani. Sasa wewe uelewi kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Na ndio naona wamama wakikosana, kama ni mama alikuwa mama wa kanisa akakosana na mzee, kitu ya kwanza utaona anaanza kukonda. Na ni kukonda ni fasting. Maana fasting nayo yenye ambayo unafanya na sio ya ni ya hasira hasira na hujasamehe, lazima ufanyike nini? Lazima ukonde. Inakula tu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema hivi, watu wasiposamehe kitu ile watakutana nayo, watakutana na pingu ambaye imefungwa. Haleluya. Wakati mimi Mungu aliniita, nilikosewa na watu wengi. Nilikutana na watu wenye ambao they are not true. Nataka kuambia, nilianza kusamehe kila wakati. Kusamehe. Na kitu ambayo nilijifunza kwa hiyo mambo ya kusamehe, ukisamehe Mungu anaanza kukupa hata assignment ya kuombea adui. Ya kwamba unaanza kusikia ya kwamba hii mtu vile amenikosea hivyo, na si nimuombee. Praise the Lord. Hallelujah. Na watu wengi huwa wanaombanga adui akufe. Lakini it is not biblical. It is not Bible. Ati baba ninaomba mama fulani akufe kwa sababu vile amenikosea ni vizuri ukuje. Okay. Watu wasiosamehe. Praise the Lord. Unforgiving person. Unaweza ukarekodi pia hiyo. Unforgiving person gives God no space for vengeance. Mtu asiyesamehe huo anakosa kumupa Mungu nafasi ya kuweza kurevenge. Hallelujah. So the Bible says in the book of Romans. The Bible says in the book of Romans. Glory to God. Na ninajua ya kwamba watu wale wenye ambao mmekuwa mkistruggle na kusamehe, si leo msamehe. Wangapi mnasema mtasamehe watu? Unasema mimi nitatoka hapa kama nimesamehe watu. Hata wachungaji kama tumekosewa, unajua kabisa ile mshirika, mpaka ulimubeba, mpaka unalipa motorbike, mnakaa naye hivi na ni mama, munaenda motorbike kwa mashimo usiku, hospitali, unamwadmit mpaka na wewe unazunguka hapo, madaktari wanakuuliza ni mke wako? Ni mke wako? Mumutibu kwanza. Ni mke. Bwana asifiwe. Unakaa hapo usiku, unapigwa na baridi, halafu baadaye anasema ya kwamba pastor unanga maombi. Glory to God. Hawa watu tunawasamehe kwa hii uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wengine hata pia na wao wajasamehe wachungaji. Praise the Lord.
Naye mtu anasema mimi nimesimama na pastor na pastor ameniwacha. Pastor siwezi msamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni yenyewe kuna mshirika anajua kusimama na pastor. Pastor analetwa muji kama hapa vile aliletwa. Praise the Lord. Unamuona akipita yeye na mke wake wakivaa sando. Bwana asifiwe. Na unaona hawana koti. Unaenda unanunua suti unaweka juu ya mwili ya pastor. Unaona pastor anaanza kung'ara. Na unarudia tena. Unanunua kiatu. Pastor anaonekana mzuri. Alafu pastor anakuja kanisa anasema ninasikia kama kuna watu hapa wapasi kukua hapa. Na ni wewe anasema. Na ni wewe ulinunua suti. Mpaka unasema masuti zangu zote hivi ndio ninalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema utasamehe. Lazima utasamehe huyu mchungaji. Kwa sababu usiposamehe, nataka kukuambia huwezi tembea na Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Romans chapter 12, Romans chapter 12. Tusome mstari ule wa tunasoma 18 na tuendelee mpaka 18 mpaka 21. Maandiko inasema hivi, if possible, so far as it depends upon you, live peaceably with all. Ati kama inawezekana, haleluya, hakikisha ya kwamba unaishi na watu kwa amani. Ishi na wote kwa amani. Mstari wa 19. Beloved, never avenge yourselves, but leave it to the love of God. For it is written, vengeance is mine, I will repay, I will repay, says the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. No, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him drink. For by so doing you will heap burning coals upon his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Nataka kuuliza swali. Ni nani hapa amelisha adui yake? Unasema ufuleti nimelisha adui yangu. Inua mkono. Unaona Bwana, munaona watu wa Mungu. Tunaona mkono ni mmoja. Ni mikono mbili. Na je, wakati mliwalisha wale mmelisha, hamukukuwa mnasema hata zinaweza zikakuua? Hamukusema hivyo? Mlikuwa tu na moyo msafi ya kwamba wacha kule. Praise the Lord. Okay, nataka kuambia hivi. Sababu kubwa Jona alikuwa na shida na Mungu. Jona alikuwa na unforgiving heart. Jona akitumwa kule Ninevi, watu wa Ninevi, they were against the Israelites. Praise the Lord. They had fought the Israelites. Lakini wakati anatumwa huko, akaona ya kwamba siwezi kwenda kwa hii watu wabaya. Praise the Lord. Na Mungu baada ya kumlazimisha, hata Mungu akisamehe watu wa Ninevi, bado Jona alikuwa yeye anasema nilijua utasamehe. Kwa hivyo Jona alikuwa anasema ni vizuri usiwasamehe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwenye ako na adui, your prayer should be, my enemy live long. Live long, live long, live long. Bwana Yesu asifiwe. In fact, if you want to prosper very quickly, Bwana Yesu asifiwe, allow God to bring some enemies in your life. Enemies sometimes they help you to be wise. Ukiwa na maadui katika maisha, watakusaidia kuwa na hekima. Glory to God. Hallelujah. Mtu asiyekuwa na adui wakati wowote is like a blind beast that is being taken or carried to a slaughterhouse. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujui, huoni chochote. Wewe unafikiria unapendwa, unafikiria watu wako na wewe, lakini hawako na wewe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio mambo imefanyikia watu, mmekuwa very disappointed. Na hiyo wakati mlifika ya kwamba mmekosewa, after kukosewa, ila hasira umeshika, ile uchungu unasema sitawahi. Watu wengine mko hapa, na ningetaka kusema ya kwamba kama utasamehe huwezi kwenda na Mungu.
Sababu kubwa Moses alitembea na Mungu ni kwa sababu he had a heart to forgive people. Whenever people sinned, spoke bad things about him among the family member, praise the Lord. Hallelujah. Moses forgave and prayed for them, prayed for them. The reason why we have been saved is because Jesus Christ, he had to forgive. Forgiveness is next to God. Hallelujah. Forgiveness is part of that garment that a Christian put on to walk with God. Ukikosa hilo vazi, utakuwa na shida. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kuuliza, who are these people you have not mercifully forgiven? Who are these people? Hawa ni kina nani wenye ambao hujakuwa na huruma kuwasamehe? Bado nasikia huwezi kuwasamehe. Mi nataka kuambia, hata katika hii wakati tunakuja kuhubiri Injili, mnafikiria ya kwamba kila mtu anatukaribisha? Hallelujah. Lakini we have to forgive. Praise the Lord. Because the gospel must be preached. And the gospel is all about forgiveness. Hallelujah. After we have forgive, then we left a room for God's vengeance. Praise the Lord. Hallelujah. And another thing that I want to tell you, if you forgive people, God will make sure he bring the same people before you. There is a time God to bring them before you. Mungu atahakikisha amelete watu wale waliokudhihaki, waliokufanya bure. Kuna watu hapa pengine ni kujazwa ulijazwa na ukainukiwa vibaya, unasema siwezi kusamehe. Kuna watu mlikuwa pengine unatumika na pengine ni dada mwenye ambaye mlikuwa mnatumika na yeye, akasema kitu kuchongea kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi akasema huyu aende, atoka hapa mara moja, nisimpate hapo. Na unasema siwezi samehe. Wengine unaweza kuwa hapa pengine your mother-in-law is the reason why your marriage break. The break of your marriage because of your mother-in-law, because of your in-laws. Na unasema I never forgive these people, I never forgive them. Nataka kukwambia utatembea na Mungu, lazima wasamehe. Pengine uko hapa na unasema ya kwamba my pastor, yule pastor nilikuwa na yeye, friend, ex. Kuna watu wameshikilia ex. Unakaa hivyo unasema, na unajua wadada ndio wanahitaji neema sana ya kusamehe. Praise the Lord. Unajua mdada unakuja unadanganywa na ndugu, anasema ya kwamba anakupenda, alafu mnaleta mtoto mmoja dunia hii, anakwambia yuko ready. Sasa anakuacha na mtoto. Hata ukimsamehe unaangalianga mapua ya hii mtoto. Ni hii mtu. Ukimsamehe sengine unaona na hii kichwa ya hii ni yule mtu jamaa kabisa, ile jamaa mwenye alinitendea hivyo. Praise the Lord. Ukisema kabisa nimesahau, mtoto anakukosea. Haleluya. Umenunua unga, ni hiyo peke yake, jioni hiyo mtoto unapata ameongeza maji ndani ya hiyo unga, ameimwaga ndani ya maji. Sasa ukimchapa unamwambia mjinga kama baba yako. Unaona wewe hujawahi kusamehe. Mjinga kama ile shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sasa naka akajui unakagonga kwa nini? Na ni sura. So wadada wale ambao waliachiwa watoto wanahitaji neema kubwa ya kusamehe. Si kama sisi mandugu, mdada amekukosea, alienda na watoto, unatembea tu barabarani. Hata unaona mwingine, unauliza yeye, are you ready? Bwana asifiwe. Glory to God. Hiyo maneno nasema ni kweli ama si kweli? Sasa kuanga hivyo. Praise the Lord. Hata ukisikianga wazee wakisema, mimi naweza kutoka hii nyumba.
Mwambie toka, uone atatoka na nini. Kuna mzee ashawahi kubeba mtoto? Iko mzee anabebanga watoto. Ati naweza toka hii nyumba, atakuachia hii nyumba. Alafu unaona anaamuka, anaingia bedroom. Anaambia watoto amkeni. Mshawahi kuona mzee anaenda hivyo? Ni paper bag. Anaingia jikoni, anatoka na paper bag, uhuru bag. Anaingia hapo bedroom. Unaona ameweka longi ngapi? Na shati ngapi? Na hata tusoksi huwa hawabebangi. Na ile tunguo za ndani hawabebe, wanaenda hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. Na ukifikiria ni mzaa, utamuona ako kwa kijiji, amebadilisha, hata amebadilisha, anatembea vizuri. Lakini wewe mama ukisema unatoka, nakwambia unafunga mizigo. Ukisema unatoka, unaanza kufunga mizigo leo mpaka siku tatu yote bado unafunga mizigo. Praise the Lord. Na sengine hata unaona mpaka hata wacha nibebe hii maziwa ya nani. Siwezi jua vile mambo itakuwa. So wewe huwezi toka kama mzee. Na hapo ndio sasa wadada wanahitaji neema kubwa ya kufanyaje? Kusamehe. Maana kuna ex waliwaweka majeraha. Na hawa ex sengine hata unaona wanatembea. Kwanza ma ex wengine wanaweka watu majeraha na wanatembea vizuri. Kwanza ex akikuweka majeraha na apate, Mungu ambariki, amkumbuke na gari. Akikupita anateremsha kioo na anaweka mkono hivi na anapiga picha. Mpaka unasema shetani itakufia hapa. Nakwambia hata kufa ni wewe umekataa kusamehe. Samehe. Bwana Yesu asifiwe. Samehe utembee na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukishasamehe na uanze safari yako na Mungu, kuna uwezekano Mungu akukumbuke. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, yawezekana ni wale watu mlifanya na wao kazi, your former colleagues, walipita nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakakufutisha kazi. Na unasema siwasamehe, sitawasamehe. Nataka kukuambia lazima usamehe. Yawezekana ni your own siblings, your own siblings. Praise the Lord. Ni dada yako mwenyewe, ni ndugu alikuchochea kwa mama, kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huna kibali huko. Nataka kusema kama unataka kutembea na Mungu lazima usamehe. Praise the Lord. Mimi nataka kuambia I don't have an enemy. Every person who set himself to be my enemy, he will fight with my heavenly Father. I don't have any power to fight with any man. Anybody who rise to be my enemy, I just go in my bedroom and say, Lord, I've forgiven the man. I don't know what you want to do with this person. I've forgiven. And that's the reason every person ever set himself to fight me, many they have discovered ya kwamba pengine si rahisi mimi kunipiga. Mimi siwezi kudivert maombi yangu nianze kuomba ati sasa mtu aliniinukia. Praise the Lord. Ati sasa ninaingia fasting, huyu sasa ameniinukia. Baba wa mbinguni, ninaomba ya kwamba asiishi, asiishi, asiishi. Ninatangaza asiishi tena. Oh my God, miguu ivunjike. Kwa nini unavunja mtu miguu? Muache tembee. Wacha atembee. Ndio akutane na watu watamwambia huyu mtumishi ambaye unajaribu kupiga, huyu dada ambaye unajaribu kupiga, maisha yako yataharibika. Wacha atembee. Bwana asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Mimi nauliza, yawezekana your enemies who sexually insulted you. Bwana asifiwe. Pengine ni kimutu kilikuja kikakulepa. Pengine somebody alikuja kwa maisha yako na hukuelewa jinsi ambavyo alitake advantage yako. Na unasema you'll never forgive this person. Some people, they are even positive, HIV positive, and they decide anataka akupe ugonjwa, anakulepu. Praise the Lord. Na baada ya kujua unasema sitasamehe. Hiyo ugonjwa ndio Mungu aiondoe.
Nataka kusema lazima usamehe. Lazima useme, I've forgiven this person and I don't want to think about him and I don't want to think any bad thing about him, and Lord, I am here, do whatever you want to do with me. I want to tell you, you will experience a divine healing. Hallelujah. Divine healing will never come. Aswa mtu yule ambaye bahati mbaya uliweza kuangukiwa na kimutu kikakupa ugonjwa, bahati mbaya kimutu kikupa mtoto na unashindwa hata maisha imekaa kama ni mbaya. Nataka kukuambia hivi, lazima usamehe hiyo mtu, alafu maisha yako Mungu aanze kuyaona kando, kwa sababu hivyo ndio utatembea na yeye. Usiposamehe, na hiyo ndio imesababisha even the church where we preach. The reason why the Spirit of God cannot be in the church, it's because men of God are breathing unforgiveness. Breathing unforgiveness. Whenever they stand, they breathe unforgiveness. Praise the Lord. Hallelujah. Ninataka kusema hivi, forgive and forget. Praise the Lord. Hallelujah. And I want to say this. The time for releasing this heavy obstruct that hindered many not to walk in the power, favor, anointing of the Holy Ghost is now. Hallelujah. Ninasema ni sasa. Watu wengi wamezuilika kutembea katika nguvu, kibali, haleluya, upako wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kukataa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi pia ni miongoni mwa watu wamekwazwa. Lakini makwazo wakati yamekuja, lazima ujifunze kuyakataa yasiguze moyo wako. The Bible says, above all, guard your heart. Praise the Lord. Moyo wako unatokana na nini? Unatoa nini? Maana kutoka ndani ya moyo wako, out of it comes the streams of life. Watu wale wasiosamehe wanajiendanger wenyewe. Haleluya. Maisha yao yanaanza kukaa vibaya. Na ninataka kusema, kama Yesu kwenye msalaba angesema, Father, I will not forgive them forever and ever, there's no salvation. I said there is no salvation. The reason why we are enjoying salvation and we can preach a man who walked on this planet 2,000 years ago, and we are continue to experience his power in his name, it because on the cross he said, Father, I forgive them. They don't know what they are doing. I forgive them. And that was the losing of the devil. The devil know very well, isipokuwa mwanadamu atasamehe mwingine, shetani anajua huyu ni wangu. Shetani peke yake ndio huwa asamehi. Ukiingia na uchukue vitu vyake, ukishaingia kwa shetani na upate umetumia mali zake, upate umetumia baadhi ya vitu zake. Ndio posa wa ndugu, wacha kutafuta mizizi. Ukisema nikikutana na dada atavutiwa, wacha kukula kuweka vitu kwa wallet, ati wallet yaingie pesa, kwa sababu hiyo utalipia. Kwa shetani lazima utalipia. Wadada muache kubeba mifupa ya nguruwe. Praise the Lord. Utalipia. Ninataka kusema utalipia. Glory to God. Lazima kila mtu aanze kujua ya kwamba hakuna kitu chochote shetani atapeana bure. The Bible says the blessings of the Lord makes the world or makes somebody rich and adds no sorrow. Ni kusema Mungu akibariki mtu aongezei mateso, aongezei kilio. Lakini shetani akikupa vitu, lazima kuna mateso utapatana nayo. Ndio posa watu wale wameenda kwa diviners, kile wamekutana nayo ni ya kwamba ukishaingia kwa diviner, mzee anaondoka. Wale watu mmeingia nyumba za waombezi, ninasema nyumba hizi zenye ziko na wamama wanajifunga tu vitambaa, haleluya, wanajiita waombezi. Unasikia huyu ni nabii, huyu ni nani? Ni Angel Gabrieli, huyu ni nani? Wanajipa majina fulani fulani. Wengine wanajiita nabii Isaya na ni mwanamke. Nataka kukuambia hapo mahali uliingia, lazima kuna vitu zitapotea kwako. Haleluya! Kwa sababu shetani huwa hasamehi. Yeye ni lazima hakikishe ukishajiingiza kwake, lazima kutoka, lazima hakikishe ya kwamba amelipisha. Praise the Lord. Na hiyo ndio sababu kubwa hata Judas, wakati maandiko yanasema na muovu akamuingia, akaenda akamsaliti. Alipopewa pesa akajirudia, akasema ninazirudisha, zifikisha kwa makohani. Makohani wakati waliziona wakazikataa, kuzikataa akalazimisha. Wakati alizitupa hapo, wakasema wacha tununue mahali pa kuzika watu, kwa sababu hizi ni pesa za damu. Na yeye Judas, maandiko yanasema alipoondoka hapo akasonga mbele, akaona vile anateswa, vile alivyoteswa, maandiko yanasema akaenda akajihang. Haleluya! Kwa sababu shetani hata kusamehe. Wapendwa, tujifunze kusamehe, kwa sababu Mungu peke yake ndio huwa anasamehe, na kama si ni watoto wake, wanadamu dunia hii watatukosa, lakini wakitukosa ndio tumshinde muovu, lazima tusamehe. Nataka kukupa nafasi kama uko hapa, ukisikia ya kwamba kuna mzigo nimeubeba kwa siku nyingi, nimeshindwa kusamehe watu. Wakati nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini sehemu hii huo watu wanaweza kustruggle? Unasema ya kwamba watu wengi hawatembei na wewe. Bwana akaniambia kwa sababu watu wengi, na wachungaji wale muko hapa, nataka kuambia mnaenda kukutana na watu wengi. Yule mtu ambaye ametoka kanisa lile anaingia kanisani mwako, matatizo au mateti ya kwanza, akianza tu kuteta, utasikia kuna watu amechukia kwa ile kanisa. Tell them to forgive if they want to experience the grace in your church. Watu wengi wametokea makanisa wakiwa wamekwazwa, na wakati watu wamekwazwa, wameshindwa kusamehe completely. Wanasikia ya kwamba it is their right. I want to tell you, every person who claim his right in unforgiveness is a person without a good understanding. Because when you fail to forgive, you don't just bind another person, but you bind yourself. You block your own way. You stop your blessings to flow. Ninataka tusimame kwa miguu yetu. Wale ambao unasikia ya kwamba mimi nimebeba mzigo, hata watumishi wa Mungu tukuje tu, kwa sababu hii mambo ya kusamehe. Unasikia ya kwamba kuna hii mtu amenikosea, na unasikia hakuna njia nyingine. Tukuje tu wapendwa, tukuje tu, tukuje. Kuja tu. Ile burden ambayo unaisikia, ukisikia ya kwamba nimekosewa, mimi nimekosewa, na huyu mtu nilikuwa ninasema ya kwamba atajua Mungu wangu ni nani. Nataka kusema hivi ya kwamba hii nafasi nzuri, unaweza ukakuja hapa mbele ya kwamba uweze kujitoa, ujifungue hiyo kifungo tunapoomba katika jina la Yesu. Oh my God, rika mashanda librezeria. Bwana, wakati ulipotaka tufike mahali hapa, nasi tulitii tukafika, na tunasema ya kwamba Bwana, ile msamaha ambayo uliyotusamehe, ambayo umefanya tutembee na wewe, tunaomba ya kwamba Bwana ukaweze kutuhurumia katika jina la Yesu. Reka yabashakari brezeka Makayantari brezika omakarabashataba rekaya brezeka rimakayantari brezeria ratakabashata. Ninasema tena, kama kusamehe ni jambo linaweza likanifanya nisitembee na Mungu, itakuwa ni nini?